Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi. Tuko katika ule mlango wa kwanza. Tumekwisha kuzungumza mambo kadha wa kadha, na kipindi kilichopita alikuwa na kuonyesha jinsi ambavyo Paulo alikuwa na ujasiri wa kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo kupitia ushindi wa mauti, ushindi dhidi ya mauti ambao Bwana Yesu Kristo alitupatia. Na kwa maana anasema ana uhuru wa kuchagua aidha aendelee kubakia hapa duniani ama aende mbinguni akakae na Kristo. Alafu baadaye anasema kwamba nitabakia kwa ajili yenu ninyi. Na tukapita kwenye maandiko tukaona jinsi ambavyo ujasiri huo aliupata wapi Paulo. Siku ya leo nataka tuendelee mbele kidogo, nitaendelea kugusia mambo mengine. Na wengine wanasema mwalimu ungeendelea na habari ya uzima. Ya, tutaendelea, tutakuja na somo kamili kabisa, na nakuhakikishia ukishaelewa kile ambacho Kristo alikifanya, hofu ya mauti itakaa mbali kabisa na wewe. Hofu ya mauti itakaa mbali kabisa na wewe. Lakini nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video au njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel yetu inakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na utakapofika pale tafadhali subscribe, na utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Usisahau pia kubonyeza kengele ili uweze kupata notification pale ambapo, ama alert pale ambapo post mpya itakuwa imewekwa. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast, katika Spotify, katika CastBox, katika Anchor, na tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pia subscribe. Tafadhali pia utakapokuwa umesikiliza fundisho lolote usiache kushare na watu wengine ili watu wengi zaidi waweze kujua. Kumbuka katika platforms hizi podcast zetu una uwezo wa kudownload mafundisho yale ukasikiliza offline kwa wakati wako mwenyewe. Kama ungependa pia kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama kwa njia ya Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia. Hongera sana rafiki kwa kuchukua hatua hiyo, lakini pia nakushukuru kwa vile ambavyo umetimiza kwa vitendo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe na kuhakikisha kwamba mataifa yote wanakuwa wanafunzi. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Kumbuka tu unapofanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi ama mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, basi mstari wa kusimamia ni Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Waefeso 1:17-23 na Wakolosai 1:9 hadi 11. Unapofanya maombi haya unasaidia wenzio macho ya mioyo yao yaweze kufunguka, na hata wewe mwenyewe wakati unawaombea inasaidia pia na wewe kile ambacho umewaombea kiweze kufanya kazi katika maisha yako. Kuna watu ambao tunakwenda kuwashuhudia wanakuwa wagumu, wakaidi, hawataki kusikiliza, ni kwa sababu macho ya mioyo yao yametiwa upofu. Ndio maana Biblia ikatupa namna ya kuomba ili waweze kugeuka. Lakini pia usisahau kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu aende akawaguse watu na kuhakikisha kwamba wanakuwepo sehemu sahihi kwa wakati sahihi, wakutane na mafundisho ya Kristo, iwe ni kwa njia ya redio, inawezekana kwenye daladala, basi dereva wa daladala aguswe, aweke kipindi cha, afungue radio station hiyo ili watu waweze kusikia mafundisho. Inawezekana ndani ya nyumba ya mtu, mtu asikie tu aende akafungue radio yake aweze kusikiliza. Ama inawezekana mtu anapita kwenye mitandao ya kijamii, anapita kwenye YouTube kwa aweze kukutana na mafundisho haya. Ama amekwenda katika Google ana search, basi aweze kukutana na mafundisho haya. Kwa hiyo tufanye maombi, Roho Mtakatifu aguse watu, lakini pia na Bwana atume malaika pia kwenda kuhamasisha watu waweze kukutana na haya mafundisho. Kwa kufanya hivyo tunaleta matofauti kubwa kabisa. Mwisho ni Shukuru kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kila mwezi umeamua kusimama pamoja na mimi ili kuhakikisha kwamba kazi hii ya kupeleka kweli ya Kristo inafikia maelfu ya watu. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Baada ya kusema hayo, basi tuende moja kwa moja katika Wafilipi mlango ule wa kwanza. Tunaendelea na mstari ule wa 27. Nitasoma mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 30. Paulo anasema hivi: lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya injili, wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote. Kwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mlioyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Kwa hiyo Paul anasema kwamba hebu mwenendo wenu na uwe kama inavyopasa injili ya Kristo. Kwamba tunavyozungumza kwamba, ngoja niseme kitu hichi. Unajua, naangalia Wakristo wengi na nawasikiliza Wakristo wengi, na saa nyingine napata fursa labda ya either niko kwenye sehemu nimekaa kwenye nyumba ya mtu ama niko kwenye chombo cha usafiri, alafu watu wanafungulia redio hizi, nasikiliza watumishi mbalimbali wanahubiri na kufundisha, ama tumeenda kwenye makanisa, labda tumeenda kwenye misiba ama kwenye sherehe, alafu nasikia watumishi wanafundisha, na wanavyofundisha ni kana kwamba kwao kazi ya msalaba ya Yesu Kristo haina nafasi yoyote. Ni kana kwamba vile swala zima la wokovu linategemea na mwanadamu, na kwamba ni kana kwamba Yesu Kristo hajashinda, hajaleta ushindi wowote kwa mwanadamu. Kwa lugha nyingine, jinsi watu wanavyoenenda, wanaenenda kana kwamba kazi ya Ibilisi aliyoifanya ndani ya Adamu ni kubwa kuliko kazi ya Mungu aliyofanya ndani ya Kristo. Na kwa bahati mbaya sana Wakristo wengi ndivyo walivyofundishwa na ndivyo ambavyo wameaminishwa. Kwamba nitarudia tena kwamba kwenye akili zao wameaminishwa, na hivyo wanaona kwamba kazi aliyofanya Ibilisi ndani ya Adamu ni kubwa kuliko kazi aliyofanya Mungu ndani ya Kristo. Na kwa maana hiyo kufikiri kwao wanafikiria zaidi habari ya kazi ya Adamu. Kwamba wanaona, ngoja nikupe mfano mdogo. Kuna watu ambao kwa mfano wanaamini kwenye uwezo wa Ibilisi kuwadhuru zaidi kuliko kwenye uwezo wa Mungu kuwajibu maombi yao. Wanaamini kwenye uwezo wa Ibilisi kuzuia kusudi la Mungu lisitokee kuliko kwenye uwezo wa Mungu kuhakikisha kwamba kusudi lake linatokea. Kwa lugha nyingine, mfumo wa kufikiri na wa kuamini ndani mwao haufanani na mwenendo wa Injili. Kwa sababu Injili maana yake ni Injili, maana yake ni ushindi. Injili maana yake ni habari njema inayohusu ushindi ambao wanadamu wamepatiwa kupitia Kristo Yesu. Na kama Yesu Kristo alitupatia ushindi, basi sisi tunataka tuenende kama watu walioshinda, sio tuenende kama watu walioshindwa. Kama Yesu Kristo kupitia kazi yake kamilifu ya msalaba alikuja, akafa, akafufuka, na kwa sababu hiyo mimi na wewe tumekuwa ni wenye haki, tumekuwa ni watakatifu, hatuna hatia wala mawaa mbele za. Basi tuenende kama watu walio namna hiyo, tuenende kama watu ambao ni wenye haki, watu ambao ni watakatifu, watu ambao wametukuzwa, watu ambao hawana hatia wala mawaa mbele za Mungu. Lakini sivyo unavyoona Wakristo wengi wanaenda. In fact niseme hivi, ukienda kwenye makanisa mengi siku ya Jumapili, hutajua kwamba Yesu alishinda dhambi na wala hutajua kwamba Yesu Kristo aliondoa dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wana ufahamu wa dhambi zaidi, ufahamu wa kazi ya Ibilisi ndani ya Adamu ambayo ilikuwa ni kuleta dhambi, kuliko kuwa na ufahamu wa kazi ya Mungu ndani ya Kristo ambayo ilikuwa ni kuleta haki. Si Ibilisi alifanya kazi ndani ya Adamu akaleta dhambi na mauti. Mungu akafanya kazi ndani ya Kristo akaleta haki na uzima. Kwa bahati mbaya kanisa lina ufahamu wa dhambi na mauti ulioletwa na Adamu kuliko kuwa na ufahamu wa haki na uzima ulioletwa na Kristo. Na kwa maana watumishi wanavyosimama kuhubiri kwao, kufundisha kwao, na hata Wakristo katika mwenendo wao wa kila siku wanaenenda kana kwamba wao ni watu wenye dhambi ambao wanasubiria kufa, badala ya kuenenda kama wao ni watu wenye haki ambao wana uzima. In fact, Wakristo wengi asilimia zaidi ya 99 hawaamini kama baada ya kumpokea Yesu Kristo kwamba wanao uzima wa milele sasa hivi. Wanadhania uzima wa milele wataupata baada ya kufa. Wakati Biblia inasema wazi kabisa kama mimi na wewe tunaye mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo ndani mwetu, tuna uzima wa milele. Kasome waraka kwanza wa Yohana 5:12 hadi 10. Kwa hiyo ndio maana waona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnaisimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili, mkiishindania imani ya Injili. Si, ngoja nikwambie kitu rafiki. Hujaamini Injili, Injili haijawa na matunda katika maisha yako mpaka ibadilike, mpaka usemi wako ubadilike, mpaka mwenendo wako ubadilike, mpaka tabia yako ibadilike. Okay. Ngoja nyinyi ambao mnasikiliza ndio, na wengine mliingia kwenye group la WhatsApp mkalefti mkaondoka kwa sababu ya hasira, baadaye mkarudi kwa mlango wa uani. Kwa sababu gani? Lugha mlikuwa mnaisikia ni tofauti. Mmezoea kusikia lugha ya kwamba sisi ni wenye dhambi, tunasubiria kufa. Hamjazoea kusikia lugha ya kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina mawaa, sina hatia mbele za Mungu, mimi nimetukuzwa, Mungu ananipenda, Mungu ananiheshimu, Mungu ananifurahia. Si hamjazoea kusikia hiyo lugha. Mmezoea kusikia kwamba kudhalilishwa, kwamba nyinyi ni wabaya, ninyi ni minyoo, ninyi ni paka shume, ninyi ni mbwa koko, ninyi ni didididididi. Nani mkutana na mtu anazungumza tofauti kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya habari njema, kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya, watu wanachanganyikiwa. Sema mimi Huruma Gadi siwezi kuumwa wala sitaka niumwe, siwezi kuishiwa wala sitaka niishiwe, wala sina mpango wa kufa wala siwezi kufa. Anasema
Injili ya Kristo katika maisha yako. Manake kama hii injili haijaweza kubadilisha mtazamo wako, haijaweza kubadilisha usemi wako na mwenendo wako, then bado hujasikia injili wewe. Ama injili ya Kristo. Anasema ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili, wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote. Kwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu. Anasema zungumza kile ambacho Biblia inasema, zungumza kile ambacho Mungu anasema amekifanya kupitia Kristo. Kama Mungu anasema wewe ni mwenye haki, sema mimi ni mwenye haki. Kama Mungu anasema wewe ni mtakatifu, sema wewe ni mtakatifu. Hata kama unakunywa gongo, I don't care. Maadamu umezaliwa mara ya pili na bado una tatizo la gongo, usiseme mimi ni mnywa gongo, sema kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu. Utakapoanza kusema, kwa nini? Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Unataka kuacha kunywa gongo, anza kuamini na kukiri kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yako. Unasumbuliwa na tatizo la sigara, unasumbuliwa na tatizo la wizi na udokozi na vitu gani? Anza kuamini kile ambacho Kristo amekifanya. Anza kusema kile ambacho Kristo amekifanya. Anza kusema vile ambavyo Mungu anasema kuhusu wewe. Injili imeleta tofauti gani katika maisha yako? Kama injili haijabadilisha usemi wako, maisha yako hayawezi kubadilika. Sijui kama unaelewa kitu ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo anasema kwamba kwa wanaopotea wakikusikia unazungumza namna hiyo watasema huyu jamaa amechanganyikiwa, huyu ni wa kuzimu, huyu ni wa ibilisi, huyu ni sitani, huyu ni Freemason. Lakini kwa ambao wanaelewa kazi kamilifu ya Kristo, wanajua Yesu huu ni wokovu. Maana yake wokovu unakuja kwa kuamini kisha ukasema. Sasa kama umesikia injili alafu haijabadilisha maisha yako, hiyo ni shida. Kwa hiyo Paulo anaendelea mstari wa 26 anasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo sio kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Na haya mateso anayozungumza Paulo, hajazungumza mateso ya magonjwa, azungumzi njaa, azungumzi kufilisika, kuchapika. No, no, no. Anazungumzia mapingamizi ambayo utakutana nayo wakati unahubiri Injili. Utatukanwa, utaitwa majina kibao, utapingwa kila kona. Na bahati mbaya saa nyingine watakaokupinga ni waamini wenzako, wala sio watu wa duniani. Watakupinga every inch of the way. Kwa sababu gani? Kwa sababu macho ya mioyo yao yamepofushwa. Mungu wa dunia hii ambaye ni Ibilisi amepofusha fikra zao wasiamini Injili. Na kwa maana unapoleta habari njema, kazi yao ni kupinga, kazi yao ni kukosoa, kazi yao ni kufanya nini? Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanapotea. Kwa hiyo wasikukondesha wala wasikuumize.
Wewe simama imara. Twende mlango wa pili. Haleluya. Mlango wa pili Paulo anasema hivi: basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Anasema kwa anazungumzia that oneness, that bond of oneness. Anazungumzia ushirika katika roho. Ushirika katika roho. Sijui kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Ushirika katika roho. Anasema sharing in the spirit ukisoma kwenye NIV. Kwa hiyo maana yake nini? Kumbuka rafiki, sisi tulipozaliwa mara ya pili tumebatizwa katika roho mmoja, tumekuwa mmoja. Ndio maana saa nyingine napata tabu sana unapokuta Wakristo wanashambuliana, wa dhehebu hili anashambulia wa dhehebu lile, wa dhehebu lile anashambulia dhehebu lile. Ni kama vile wa dhehebu hili wanajiona kwamba wao ni wa maana zaidi kuliko wa dhehebu lingine. That is ignorance. Hiyo ni umbumbumu tu, ni kutokujitambua. Sisi sote ni mwili wa Kristo. Yes, tumeelewa tofauti tofauti, na lengo ni kwamba tunatakiwa sote tujifunze mpaka tufike katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa anazungumzia ushirika, anasema basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwamo ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Kwa hiyo anazungumzia kwamba nitakapofanya ushirika na Roho Mtakatifu, ninapokuwa nina ushirika na Roho Mtakatifu, communion of the spirits, ninapokuwa nina fellowship na Roho Mtakatifu, itasababisha nini? Itasababisha mambo kadhaa. Anasema of course, anasema itasababisha niwe na nia moja, ama sisi kama kikundi itasababisha tuwe tuna nia moja, tuwe wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, na tutania mamoja. Nje ya kifungo cha Roho Mtakatifu, nje ya Roho Mtakatifu ni migongano tu. Ndio maana ukienda kwa mfano kwa wale ambao wanafahamu, wanafuatilia historia hapa duniani, sehemu yoyote ambayo imetokea revival, uamsho, na tunapozungumzia revival hatuzungumzii ile revival ya kidini ya kutembea nyumba kwa nyumba. Ile sio revival, ile ni kutembeleana. Revival maana yake sehemu ambayo Roho Mtakatifu yuko anatenda kazi kwa nguvu, watu huwa wanamiminika kutoka kwenye kila kona pasipo kujalisha dini zao, madhehebu yao, makabila yao, rangi yao. Huwa wanakaa wanakuwa kitu kimoja, wanapendana, tofauti zote zinazikwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ushirika wa Roho Mtakatifu unasababisha watu kunia mamoja, kuwa na mapenzi mamoja, wenye roho moja. Sasa Kiswahili nacho inakuwa kingumu ngumu sana. Angalia mstari wa pili, nisome kwenye Biblia ya Kiingereza, nisome New King James Version. Anasema, fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. Kwa hiyo anasema kwamba mnie mamoja, mshiriki pendo hilo hilo. Inakuwa ngumu na kutafsiri Kiswahili, na inakuwa ngumu. Ngoja angalia kwenye Biblia neno anasema. Ni Biblia neno anasema hivi. Biblia neno anasema, basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na nia moja, mkiwa na upendo huo mmoja, mkiwa wa roho na kusudi moja. Hiyo nao ni ngumu. Sikia Biblia habari njema anasema, basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na fikra moja, upendo mmoja, moyo mmoja na nia moja. Nachotaka kusema ni kitu hichi. Sababu kwamba katika Ukristo tuna tofauti kubwa na tumekaa tunashutumiana na kushambuliana ni kwa sababu kiwango chetu cha ushirika na Roho Mtakatifu ni duni. Na kwa kuwa kiwango chetu cha kufanya ushirika, fellowship, communion na Holy Spirit ni duni, ndio maana imesababisha kwamba tusiwe na nini? Tusiwe tuna fikra moja, tusiwe na upendo mmoja, tusiwe na moyo mmoja wala nia moja. Kwa ili tuweze kuwa na nia moja, moyo mmoja, upendo mmoja na fikra moja, lazima turudishe ushirika wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Lazima tuanze kuwa na wakati wa kutosha kukaa mbele za Bwana tukicommune, tukifanya ushirika na Roho Mtakatifu, tukifanya ushirika na Baba pamoja na Mwana katika Roho Mtakatifu.
Kwa sababu hata Mungu Baba na Mungu Mwana, yani Yesu Kristo, wanafanya ushirika, wanafanya fellowship, wanafanya communion katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha sisi tuweze kuwa na ushirika, ili tuweze kuwa na fellowship, ili tuweze kuwa na communion. Sisi tunaposema kwamba naenda kwenye fellowship, fellowship ambayo haina Holy Spirit katikati yake, hiyo sio fellowship. Hiyo ni propaganda, hiyo ni siasa. Lakini fellowship ikiwa ina Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndo center, ndio kiini, ndio yuko katikati, ndio anayeongoza mambo, ndio anayeendesha mambo, ndio anayewezesha fellowship nzima kufanyika. Then maana yake ni kwamba lazima tutakuwa na nini? Tutakuwa tuna nia moja, tutakuwa tuna moyo mmoja, tutakuwa tuna upendo mmoja, na tutakuwa tuna fikra moja. Kwa hiyo tofauti katika kanisa haitakaa iondoke mpaka kanisa lote kwa ujumla wake watakapoanza kujifunza kutembea katika fellowship of the Spirit, katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Nje ya hapo ni ngumu mno. In fact, ngoja nikwambie, hata wewe mwenyewe ungeanza kuwa na ushirika binafsi bila hata wengine, kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu ambao utaubeba, kwa sababu ya ile fellowship unayoifanya na kusababisha ubebe utukufu na uwepo wa Mungu, then utaanza kuona vitu vinavyokuzunguka vinaanza kuvutika kwako. Mfano mzuri ni huu. Nenda fanya ushirika siku moja, jaribu asubuhi, fanya ushirika vizuri, kaa mbele za Bwana, muabudu, fanya fellowship na Holy Spirit. Ukitoka, watoto wadogo wakikuona lazima wakukimbilie. Automatically lazima wakukimbilie, waanze kukurukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu una kitu ambacho umekibeba, wanakijua wao. You see? Bado hawajakisahau, maana yake wamekuja duniani wana muda mfupi tu. Hawajafundishwa kusahau bado. Kwa hiyo wanavutika, ni kama sumaku, ni kama magnet inavuta. Kwa mtu yeyote ambaye anaspendi muda wa kutosha katika kufanya ushirika na Roho Mtakatifu, anakaa akifanya ushirika na Roho Mtakatifu, kwa Kigiriki inaitwa koinonia. Koinonia maana yake ni kwamba huyo mtu anabeba utukufu, anabeba uwepo ambao unakuwa ni tofauti kabisa, ambao ukiingia mahali sifa ya ufalme wa Mungu inaanza kudhihirika. Sifa ya ufalme wa Mungu ni nini? Haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ukikaa ndani ya huyu mtu ni joy. Ukimsikiliza huyu mtu ambaye anafundisha, anakuelekeza, is joy, maana yake inakuvutia. Akikwambia muda umeisha, unashangaa, unasema ha, mara hii why? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye anatembea na huyo mtu, kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye anaambatana na hayo maneno ambayo anaachiliwa. Kwa kanisa kama kanisa, kama tunataka kutoka kwenye mizengwe, tunataka kutoka kwenye kuvurugana, kwenye kupambana na kutukanana na kuchafuana, na turudi tuwe mmoja kama ambavyo Yesu Kristo alivyokusudia, then lazima turudishe umuhimu wa kufanya ushirika. Kwa hiyo nizungumze na wewe rafiki. Paulo anazungumzia ushirika wa Roho Mtakatifu. Anazungumzia kufarijiwa, ma comfort of Christ, kwamba ushirika wa Roho Mtakatifu utatuwezesha sisi kuwa na fikra moja, kuwa na upendo mmoja, moyo mmoja na nia moja. Kwa hiyo nikutie moyo, hebu hakikisha kabla haujatoka asubuhi kwenda kwenye biashara yako, kwenda kwenye kazi yako, hakikisha kuwa una muda unafanya ushirika na Roho Mtakatifu. Unasema nafanya ushirika. Swali ni hili, ungekuwa na rafiki yako ungefanya nini naye? Ingia asubuhi kwenye maombi, mweleze Roho Mtakatifu jinsi ambavyo unampenda. Mwambie asante Roho Mtakatifu kwa pamoja na mimi. Mwambie asante Roho Mtakatifu, najua unanipenda mno. Ndio maana ulinifukuzia ukahakikisha kwamba nimempokea Kristo. Leo hii nimeokoka ni kwa sababu ya mkono wako Roho Mtakatifu. Asante kwa vile ambavyo unajishughulisha sana na maisha yangu. Asante kwa maana najua hutaka uniache wala hutaka unipungukie. Mwambie Roho Mtakatifu asante kwa sababu wewe ndiye kiongozi wangu, wewe ndiye mwalimu wangu, wewe ndiye unayeniwezesha kushinda. Asante kwa maana najua Roho Mtakatifu uko katika maisha yangu siku ya leo ili kunifanikisha na kunistawisha. Na kwa kuwa wewe uko pamoja na mimi, habari ya kushindwa leo hii haipo. Mimi leo hii ninapokwenda katika utendaji wangu, nakwenda kutenda katika viwango vyako wewe Roho Mtakatifu, katika ubora wako wewe Roho Mtakatifu, katika ukuu wako wewe Roho Mtakatifu, katika ukamilifu wako wewe Roho Mtakatifu, katika utimilifu wako wewe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mshukuru, fanya ushirika naye. Ukifanya namna hiyo, hata kama ni dakika 15, ukitoka hapo my friend, siku nzima inakuwa tofauti kabisa. Uhusiano wako na watu unakuwa tofauti kabisa. Na kama umenielewa na unataka kufanya namna hiyo, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa kama Yesu hajawa Bwana Mwokozi wa maisha yako, fanya maombi yafuatayo ili uweze kuwa na huu ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.